Leo tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2021, Mbosso ameachia album yake inaitwa Definition of Love. Ina jumla ya nyimbo 12, lakini kuna za ziada 2. Kwenye playlist ambayo nimeisikiliza album hii kupitia Spotify kuna ya 15 ambayo ni ngoma ishatoka Hodari, pia imeongezeka humo ndani. Lakini kwenye cover ambayo ameshare, tracklist inaonyesha ni nyimbo 14, 12 zikiwa ndo official, alafu 2 ni kama bonus track, yani nyimbo za ziada. Ni album ambayo kama ambavyo jina la album lilivyo, tafsiri ya mapenzi, imebeba zaidi ujumbe huo wa nyimbo za mapenzi. Kuna nyimbo chache ama tuseme moja tu ambayo inazungumzia vitu tofauti kabisa na mahusiano, ambayo ni Kamseleleko. Track ya kwanza ni Mtaalamu. Sasa kwenye huu wimbo ambao imetengenezwa na ABBA, kuna ni style ya Baibuda, hizi nyimbo ambazo zenye Arabic scale. Kuna cello. Cello ni moja kati ya aina ya violin fulani inaitwa cello, ambayo inapigwa humu ndani. Na ujumbe ama kinachozungumziwa katika Mtaalamu ni kwamba Mbosso kapata mtaalamu wa mapenzi, fundi kweli kweli, kungwi, ambaye anampeleka msege mnege. Yani kapata mwanamke ambaye anajua mapenzi, kafundwa vizuri sana masuala mahaba. Unaona, naye vile vile anajielezea kwamba ni Mtanzania halali ila mwenye chembe chembe za India. Nimependa sana hiyo kwa sababu anajitaga Mbosso Khan, au sio? Anapenda sana movie za Kiindia, kina Shah Rukh Khan, kina nani. Kwa hiyo katika moja ya mistari anasema kwamba yeye ni Mtanzania halali ila ana chembe chembe za India. Anamuelezea huyu mwanamke kwamba ameweza kumtuliza mambo ya chumbani, yani analala, anapulizwa, anamlambisha asali kwenye mzingo wa nyuki, anachezeshwa buzuki. Unaona? Kwa hiyo ni wimbo ambapo anamuelezea huyu mwanamke kwamba amekubali kwa kile ambacho anamfanyia kwa sababu ni mtaalamu kweli kweli wa hiyo sekta. Track namba 2, Kiss Me, ni ngoma tofauti kidogo, ina style fulani hivi za Afrobeat ambapo iko sawa, yani nzuri sana, nimependa ninavyoisikia masikioni. Ina chorus rahisi sana, alafu kama kuna saxophone fulani inachezwa, kuna sauti ya msichana ambaye anamsindikiza kwenye chorus ambapo anasema hiyo kuhusu Kiss Me na kuweka kisauti cha kubusu, kuchumu. Na vile vile ni ngoma fulani nasty, yani kwamba ina maneno fulani ya kikubwa. Beat imetengenezwa na Liza, lakini naona kwamba ametengeneza kitu tofauti sana na zile test ambazo zipo pia kwenye nyimbo hii. Ngoma ya tatu inaitwa Baikoko, kamshirikisha Diamond Platnumz. Humu wameleta kile ambacho nilikisema kwenye album ya Rayvanny, uandishi ambao nimeupa jina udogoeshaji, pale ambapo unamuelezea mwanamke ama kitu kama kitu kidogo sana. Unaona kama wanavyosema kwamba katoto kamelainika mwana na akapeleka kwa mama Dangote. Hayo ni mashairi ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo umeona ameweka ule udogoeshaji, lakini ni wimbo wenye mashairi fulani hivi nasty pia. Alafu track ya 4 ni Tulizana. Huu ni wimbo ambao Mbosso amewashirikisha The Kilimanjaro Band aka Wananjenje, na ametumia kionjo wimbo wa zamani, album ya Kinyaunyau Tupendane, ambayo yeye ameamua kuita Tulizana. Kwa hiyo ni wimbo ambao pia akamshirikisha Nyota Waziri ambaye ndiye aliyeimba katika Tupendane. Wimbo fulani hivi mzuri sana kiukweli, moja kati ya classic songs. Humu ndani sasa yeye kaandika kuhusiana na mwanamke huyu ambaye anamuelezea kwamba ni mwanamke mzuri, Mungu kakuumba mithili ya malaika, samaki wa kukunja chumbani unanyumbulika. Alafu kama ambavyo unafahamu kwamba Wananjenje, kwa hiyo production iko kama live hivi, kwa hiyo kuna ngoma kama tumba zinapigwa mle ndani. Vile vile Nyota Waziri kaimba humu ndani, japo kaimba mashairi yale yale ambayo yaliimbwa katika Tupendane. Na vile vile kuna vionjo vile hasa pale ambapo panakuwa pana gap kama inapigwa keyboard hivi, kionjo kile kile ambacho kipo pia kwenye Tupendane, wimbo wa kwanza. Track namba 5, Yala. Huu ni wimbo ambapo anazungumzia kuhusiana na penzi analopewa limemzidia. Hapa anasema nimesadiki ya wahenga, penzi lina raha yake, mzigo kwa tenga kimfaacho mtu chake. Kwa hiyo anaelezea tu yala, yani penzi ambalo analopewa linampagawisha mpaka mwisho wa siku anasema tu yala. Unaona, wimbo simply as that, au sio? Lakini ni wimbo mzuri sana na ufundi mkubwa sana umetumika humu katika kuandika, kama ambavyo nyimbo nyingi Mbosso kaziandika humu kwa ufundi sana, sio mtu ambaye anaandika mashairi ya kawaida kawaida. Track namba 6 ni Sakata, akamshirikisha mwanamuziki mkongwe kutoka nchini Nigeria.
Mr Flavour. Wimbo mwingine wenye taste tofauti sana, una melody nzuri sana na kuna gitaa zuri mno linapigwa humu ndani. Nimependa mno, kuna back vocals humu zimewekwa ola ola, zinaitikia vizuri sana humu ndani ya wimbo huu. Hapa anasema we mwana umefunika nini, funua nione, unanificha nini, piga pasi, sema twenda wapi. So ni wimbo ambao ni kama ambavyo nasema ni sakata. So yeye na mpenzi wake waende kucheza, furahi, waenjoy maisha, unaona. Kwa hiyo ni wimbo wa aina hiyo, lakini melody yake ni nzuri sana. Flavor kama kawaida, nilitegemea angefanya makubwa humu ndani, kachanganya Kiingereza pamoja na lugha za kwao, kwa hiyo unakuwa unashindwa kuelewa anachokiimba, lakini ni wazi kwamba anaongea kuhusiana na mpenzi wake ambaye anamuelewa sana, na ni wimbo wa kufurahi sana. Sakata ni moja kati ya ngoma ambazo nimezipenda kweli kwenye album hii. Ngoma ya 7 ni Pakua, akamshirikisha Ray Vanny. Humu ndani kuna udogoeshaji pia. Kwa mfano, kana kiuno laini cha kucheza baikoko, kanavojicheketua, pakua uno la pochopocho. Unaona, kwa hiyo ni wimbo wa aina hiyo. Alafu kuna sehemu pia Rayvanny anasema, oh, kipotabo katoto kamepungua Sepetu, kwamba mtoto amekuwa na umbo dogo kama ambavyo Wema Sepetu alivyo sasa hivi. Udogoeshaji humo ndani, lakini ule uandishi fulani hivi wa Rayvanny ambao unaufahamu, kuimba na pose kidogo anaitikia, unajua ule uandishi wa Rayvanny. Lakini wimbo ni mzuri sana, nimependa sana production ambayo ameifanya S2Kizzy. Catchy, yani ni rahisi sana kukaa kichwani ukiusikia. Na vile vile nahisi kabisa kwamba wimbo huu unaweza ukatengeneza dansi fulani nzuri mno, kwa sababu ni biti na vionjo vitamu na vile vile ni kushawishi kucheza. Ngoma ya 8 inaitwa Karibu. Sasa huu wimbo Mbosso na Diamond Platnumz wanamwimbia mtoto ambaye hajazaliwa, yuko tumboni. Kwa hiyo wanamwambia jinsi ambavyo walivyo na hamu atoke wamuone, wampe zawadi, waoneshe ndugu zao na vitu kama hivyo. Lakini pia Diamond Platnumz humu amezungumzia yale ambayo yapo katika maisha yake sasa katika familia. Anasema tena, wape na habari waropokaji wa pambe, we ni wa kwangu wa halali, wasije dhani vya nyange. Unaona, kwa hiyo kazungumza haya kuhusiana na jinsi ambavyo ilitokea kwa mzee Abdul ambaye sasa hivi sio baba yake Diamond tena kama tulivyokuwa tunaamini, kumbe baba yake Diamond ni Nyange kama ambavyo ile drama iliyotokea. Kwa hiyo ameiweka humu vile vile ndani. Unaona, na hapa vingine anasema ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote. Anaelezea tu pia maisha yake yalivyo, hasa watoto wake wawili, Dylan pamoja na Nilan. Mara nyingi sana watu wamekuwa wanasema mbona hao wapendi, haufanani nao, labda sio wa kwako, vitu kama hivyo. Tofauti sana na jinsi ilivyo kwa Tiffah pamoja na Naseeb Junior wa Tanasha. Kwa hiyo ameelezea, na haya mashairi aliyowahi kuyaweka haya ya mwisho haya kwamba ukitukana mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote. Aliwahi kupost picha ya Dylan na kuweka haya mashairi. Kwa hiyo ametumia huo wimbo pia kuelezea situation yake ilivyo kuhusiana na watu wanavyozungumzia kuhusiana na watoto wake na mambo kama hayo. Ngoma ya 9 inaitwa Your Love, kamshirikisha msanii mpya wa Davido DMW anaitwa Liya. Kwa hiyo humu ndani wanaelezea tu jinsi ambavyo penzi analopewa ni la kipekee na kwamba hajawahi kulipata. Baby, only your love, all I need, see what you do to me, I'm losing control. Katika wimbo huu tunamuona Mbosso akichanganya na Kiingereza vile vile. Msanii huyu Liya ameimba vizuri sana, ameimba kwa kuchombeza kwa Kiswahili pia akisema nakupenda sana Mbosso, na maneno hayawezi kueleza upendo wako kwangu. Ana sauti nzuri sana huyu mrembo, sauti nyembamba. Kwa hiyo imependezesha sana ngoma hii. Your Love pia ni moja kati ya ngoma nzuri sana kuzisikiliza. Ngoma ya 10 inaitwa Kadada, amemshirikisha Darassa. Kuna kitu ambacho Darassa amekiandika kwenye akaunti yake ya Instagram ambacho ndo mimi nimekireflect ama nimekihisi vile vile wakati naisikiliza. Darassa ameipost hiyo ngoma halafu akaandika, sema humu Mbosso na mimi tumejiupdate sana, so new generation, I love the song, the title, the beat, melodies and everything. Unaona, kwa hiyo ni kweli kabisa kuna utofauti na wa mashairi ambao wameuandika, namna Darassa ambavyo wanaandikaga ni tofauti kidogo na humu. Sasa anachokisema hapa ni wimbo ambao wanamuelezea huyu mrembo Kadada ambaye ni mzuri sana, sura ya Kisomali, shepu nyama tele, Mungu kakuumba Kadada. Unaona, afu Darassa anamuitikia, unalewa bila kunywa akikuangalia, kwa kukupenda kama anakomoa, ni mtu wa fashion, akiinuka akitembea nyuma kwasa kwasa.
Kwa hiyo ni kweli kabisa mashairi haya ni ya Darassa ambayo yameleta kitu tofauti kama ambavyo yeye mwenyewe amesema ni new generation, new sound na nini. Ni wimbo mzuri sana na combination ambayo sikuwa naitarajia kabisa kati ya Mbosso pamoja na Darassa, lakini wame blend vizuri sana ndani ya ngoma hii. Ngoma ya 11 ni Yes, ameshirikishwa Spice Diana, msanii kutoka Uganda. Ni wimbo ambao na maudhui ya kwamba unaomba mkono wa ndoa kwa mpenzi wako, would you be my wife? Unaona kitu ambacho amekisema hapa Mbosso. Kuna sema anasema gazi juto mapenzi hayagawanyiki, na lila leo na kesho penzi lipo kwenye sahani. Uandishi fulani hivi wa Mbosso ambao ni wa kiufundi sana. Spice Diana ndio hivyo, msichana na play ile part ambayo ameambiwa would you be my wife, alafu yeye anaeleza kuhusiana kwamba atakupeleka nyumbani nikutambulishe kwa wazee na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni wimbo wa aina hiyo. 12 Nipo Naye ni wimbo mzuri sana katika album hii. Beat imechangamka na melody nzuri sana. Beat tofauti na percussion zile ngoma za wapiga zimenikumbusha wimbo wa zamani wa Never Leave You wake Lumidee aliwashirikisha Fabolous na Busta Rhymes. Kuna ile beat inayopiga hivi ile oh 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 oh. So kuna hiyo aina ya beat kama hizo zipo kwenye Nipo Naye. Na nimependa mno Liza kabadilika mno kwenye utayarishaji wa biti hii. Kiukweli ni ngoma nzuri sana, naamini kabisa itafanya vizuri sana, moja kati ya nyimbo zitakazofanya vizuri kwenye album hii. Bado Nipo Naye ndio kwanza tumeanza wenyewe, tumeshazoeana. So ni wimbo ambao anaelezea kuhusiana na kuwa na mpenzi ambaye hawezi kuachana leo wala kesho, bado yupo naye sana. Unaona? Kwa hiyo ni kama kuambia haters kwamba bado nipo na huyu na nampenda na haiwezi ikatokea tukaachana kirahisi. Ngoma ya 13 ina ujumbe tofauti kuliko nyimbo zingine zote, na ni ngoma ngumu sana kuielewa kwa sababu inahitaji kuisikiliza mara nyingi sana kuelewa kwanza mashairi, lakini pia maudhui yaliyomo ndani. Sawa, anaonesha kuangushwa kimapenzi, amefedheheshwa na kile ambacho amekifanya mpenzi wake, ni kama vile amekuwa disappointed. Matarajio aliyokuwa nayo yamekwenda tofauti. Lile penzi tulivu leo lipo kikangoni, imeniponza huruma kirunju, kujifanya kumsaidia kumbe akatoboa mtungi maji yanamwagika. Kwa hiyo amekuwa disappointed na mpenzi wake, lakini inashindwa kukupa suluhisho mwishoni. Ni breakup song, ni wimbo ambao mtu yupo katika dilema, katika mapenzi walionayo, kaangushwa, kwa hiyo bado anajiuliza nimfanyeje huyu. Kwa hiyo ni wimbo ambao unashindwa kukupa suluhisho wewe unayesikiliza, lakini yeye mwandishi ambaye ni Mbosso bila shaka anajua nini suluhisho la wimbo huu, lakini ni wimbo ambao unakuacha hewani. Hebu nieleze wewe kama umeuelewa Limevuja. Naelewa kabisa kwamba ni wimbo ambao anaonesha kuangushwa na mpenzi wake, lakini yupo katika situation gani? Anamwacha, wanaachana ama inakuwaje? Lakini ni wimbo ambao una test ya mapenzi ambayo yameharibika, tofauti na hizi zingine ambazo nyingi ni za mapenzi ambayo ni very positive, wanapendana, anamsifia mpenzi wake na mambo kama hayo. Lakini Limevuja ni moja kati ya ngoma ambazo Mbosso kaziandika kiufundi na kwa kificho sana. 14 ni ngoma nyingine hii ambayo sasa hii ina ujumbe tofauti kabisa, sio mapenzi. Mapenzi yameingizwa tu katika namna tofauti. Kamseleleko ambayo ameshirikisha Baba Levo ni wimbo wa Amapiano, style ya Amapiano ametengeneza Estukizi, na Estukizi kafanya Amapiano inavyo sound vile vile kama South wanavyozifanya, na ni freestyle. Kwa hiyo wanaongea mambo mbalimbali, ni mseleleko, yani kama maisha rahisi, unajua ile kuongelea wadangaji, unajua mambo kama hayo. Halafu kwenye verse ya Mbosso kaimba vitu hapa ambavyo vimewataja wasanii wengine. Anasema naona ndoa safi Ben Pol na Kitambi, wanauliza Billnass amefuata nini kwa Nandy, kitu kama hicho, kamseleleko, afu anajibiwa. Kwa hiyo ni kama vile amewapiga dongo Ben Pol kwamba wapo Ben Pol katika ndoa na Annalisa, ni kama amefuata mseleleko, lakini vile vile Billnass kafuata nini kwa Nandy, kamseleleko bila shaka. Ni kitu kama hicho, kuchangamsha game. Naamini hata wao wakisikia wataona oh, it's all about music na kufurahi, au sio? Alafu 15 ni Hodari kwa mujibu wa playlist ya Spotify ambayo tunaifahamu. Hodari ni moja kati ya nyimbo za zamani za Mbosso zilizofanya vizuri sana. Sasa hiyo ndio Definition of Love, ni album ambayo imejaa nyimbo za mahaba kama ambavyo jina lenyewe lilivyo. Nimependa sana sound ambayo nimesikia humu ndani. Mbosso akibadilika anabadilika kweli. Unamsikia Mbosso wa Hodari katika baadhi ya nyimbo, lakini Kuna nyimbo ambazo anakuacha kabisa yani. Kwa hiyo nimependa kuona kwamba amebadilisha sound ndani, lakini pia kushirikisha wasanii tofauti ambao ni nje ya Afrika kama Liya ambaye ni msanii wa Nigeria pamoja na Mr Flavour. Ni album nzuri, nimeipenda, nimependa utunzi hasa. Kile ambacho nampa big up Mbosso katika album hii ni uandishi ambao unatumia akili sana. Kiswahili chake anachokitumia, kuna maneno ambayo ni ngumu hata kuelewa amemaanisha nini. Kiswahili fulani kigumu. Sio ule uandishi wa kirahisi rahisi tu, mpenzi wangu nakupenda, naomba tupendeze na hivi. Ni uandishi ambao una lugha ngumu, kupindua wordplay kama waandishi wa hip hop wanavyofanya. Ndicho ambacho amekifanya Mbosso katika nyimbo nyingi kwenye album hii. Kwa hiyo hilo kwa kweli namsifia sana kwa huo uwezo wake wa kupindua pindua maneno na kucheza na lugha. Au sio? Sound nimependa, kazi nzuri sana. Watayarishaji Liza, Eskiz, Aba wamefanya kazi nzuri sana humu ndani, bila kusahau Ebidadi na wale wote walioshirikishwa katika album hii. Tafadhali hebu nenda kaisikilize album hii Definition of Love, nzuri sana kutoka kwa Mbosso. Ni vizuri sana kuona wasanii sasa wameanza kuamka katika kuachia album, kuwa fully artist. Huwezi kujiita msanii wa kimataifa kama hauna album. This is very nice. Nenda kaisikilize album hii, ipo katika platform mbalimbali za kustream muziki. Ngoma gani umeipenda? Nataka nione comment yako hapo. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.